Unaangalia Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka alhamidul majid. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kipenzi chetu, kiongozi wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia siku ya leo nikaweza kuifikia na tukapata kuonana tena kwa mara nyingine katika kipindi chetu hichi pendwa chenye kuelimishana, kujuzana, kugaiana faida mambo mbalimbali ambayo ina uwezekano ambayo huyafahamu utapata kuyajua siku ya leo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuzungumza hivyo, siku ya leo mada kubwa nitakayoizungumzia, nitazungumzia mada ambayo inahusiana ya ndoto ya mtu mwenye kuota analia. Wapo watu ambao wanaota ndoto hiyo lakini hawajui maana yake ni nini. Unakuta mtu analala usiku, katika njozi zake anazoziota anajiona usingizini analia. Je, ukilia nini maana ya ndoto hiyo? Tafsiri yake ni ipi? Nini unataka kujifunza kwa kupitia hiyo ndoto yako uliyoiota unalia? Basi ungana na mimi kuanzia mwanzo wa kipindi tunapoanza hivi sasa na mpaka tunapokwenda kuweza kumaliza kipindi chetu, mwisho wa kipindi, na Mwenyezi Mungu inshallah atakujalia utapata faida kubwa sana. Bila kusahau ni kuombe wewe ndugu yangu ambaye unanifuatilia, ikiwezekana kama ndiyo mara yako ya kwanza, basi bonyeza neno subscribe, lakini pia kuna alama ya kengele, bonyeza alama hiyo, itakuwezesha kukufanya wewe kuwa ni miongoni mwa watu ambao watakaoweza kufuatilia vipindi vyetu mbalimbali tunavyoelimishana hapa. Mada ya leo nimesema mada ya mtu kutoa machozi kulia usingizini. Ukijiona wewe unalia katika ndoto, tafsiri yake ni nini? Ndoto hii imegawanyika katika migawanyo miwili. Mgawanyo wa kwanza ni ndoto ambayo mtu akiota analia akiwa kimya, na ndoto ya pili mtu akiota analia anapiga mayowe. Nikizungumza mayowe, yani maana yake akitoa sauti, akitoa kelele, akijiapiza. Hizi ni maana kuu mbili tofauti za hizi ndoto, na zote nitazieleza siku ya leo. Ndoto ya kwanza nimesema ni kuota, unaota ukiwa unalia, lakini katika kulia kwako hautoi sauti, ila machozi yanakutoka. Ndoto ya pili, lakini katika mfumo huo wa kulia, ukiota ndoto unalia, unatoa machozi, lakini unapiga mayowe hali ya kuwa kama mtu aliyekuwa kwenye msiba. Sasa hizi ni ndoto ambazo zote mtu analia, lakini zinagawanyika kubadilika maana kutokana na matendo ya yule muotaji akiota anafanyaje katika kule kuota kwake. Ukilia ukapiga mayowe, maana nyingine. Ukilia ukawa unalia kimya kimya, lakini machozi yanakutoka, ni maana nyingine. Sasa tutaanza maana ya kwanza. Maana ya kwanza kwa yule mtu ambaye mwenye kuota analia, ikiwa utaota unalia lakini kulia kwako ukawa unapiga mayowe, yani kama hali ya kuwa mtu aliyekuwa yupo msibani. Katika msibani pale kuna ile hali ya kupiga mayowe, kugaragara, kuwapiza, wallahi na vitu vingine chungu mzima. Sasa yale matendo unayoyafanya ukijiona unalia hivyo, unapiga kelele, tambua utapata jambo lenye huzuni na majonzi katika kipindi kifupi kinachokuja mbeleni mwako. Ukijiona unalia Unapiga mayowe, unapiga kelele, sauti yako unatoa ni kubwa, ambayo unajiona kwenye ndoto kwamba hapa mimi natoa sauti kubwa, napiga mayowe. Basi tambua hiyo ndoto yako, tafsiri kuna jambo si punde la huzuni litakupata, au kuna jambo la majonzi. Kuna majonzi na huzuni, hivi ni vitu vimetofautiana kidogo sana. Kwa hiyo ukijiona unalia kwenye ndoto, tafsiri kama ukiwa unapiga mayowe, unapiga kelele, tambua kwamba kuna jambo ambalo la huzuni na majonzi lipo mbeleni utalipata. Kwa hiyo unachokihitajika ni kuomba dua ile ambayo tulielekezana kwenye vipindi vilivyopita. Tafuta katika klipu zetu ambao tunaelekeza namna ya kumwomba Mwenyezi Mungu akulinde na ndoto mbaya. Mtume ameelekeza njia hiyo, tumeifundisha. Hiyo ni maana ya ndoto ya kwanza, kupiga mayowe. Sasa je, ikiwa mtu ataota katika ndoto yake analia lakini hatoi sauti, yupo ni mkimya. Nikizungumza mkimya ni kama wale watu ambao unakuta wana hasira, alafu yupo kwenye mazingira ambayo hawezi kusema chochote, unakuta analia, anatoka machozi, lakini hana ile hali ya kutoa sauti, aapizi, apigi makelele. Sasa huyu mtu anaelia hapigi kelele, hatoi sauti, tafsiri yake huwa inakuwa si mbaya. Tafsiri yake ni kwamba kuna jambo la furaha au raha anaweza kulipata. Ndoto siku zote tuwe makini, unavyoota tofauti, sometime maana inabadilika na unavyokiota kile kitu, maana yake huja tofauti. Sasa huyu ambaye anaelia lakini hatoi machozi, hatoi kelele, machozi yanamtoka lakini kelele hatoi, hapigi mayowe, analia kimya kimya. Huyu mtu ambaye mwenye kuota hivyo atambue kuna jambo la raha, jambo la furaha atakalolipata kwenye maisha yake hapo mbeleni. Ukipiga kelele, ukatoa sauti, ukapiga mayowe, tambua kwamba ndoto inabadilika, inakuwa ni ndoto ya huzuni pamoja na majonzi. Kwa hiyo hizi ndiyo maana mbili za ndoto ya mtu mwenye kulia, ima kutoa sauti, anapiga mayowe, kelele, na mtu mwingine kulia akawa hapigi kelele, yupo mkimya. Basi tafsiri zinatofautiana. Anayepiga mayowe basi inakuwa ni ndoto yenye kuambatana na majonzi na huzuni. Kuna jambo la huzuni, kuna jambo la majonzi atakalolipata. Yule ambaye hatolia kupiga kelele, akawa analia kimya kimya, ndotoni anajiona analia lakini hapigi kelele, tafsiri ya kwamba mtu huyu kuna jambo la furaha na jambo la raha atakalolipata katika punde baada ya kuota ndoto hiyo. Kwa hiyo ukiota unapiga kelele, soma ile dua kwa ajili ya ndoto ya shari, ndoto mbaya. Ukiota unalia lakini hupigi kelele, muombe Mwenyezi Mungu akupe kheri ya ndoto hiyo. Kwa hiyo ndoto huwa zinabadilika maana. Kuna mtu mwingine anaweza akajiuliza, sasa kulia na furaha inakujaje? Hapana, kuna watu wanalia machozi ya furaha, lakini analia ila machozi yake ya nini? Ya furaha. Yupo mtu anaolewa, siku ya kuoa analia, anaolewa au mtu anaoa analia, yale machozi yake si ya huzuni, bali ni machozi ya furaha. Kwa hiyo yule ambaye atakayeota analia lakini kulia kwake hapigi kelele mayowe kama mtu yupo kwenye msiba, atambue kwamba kama analia kimya kimya atapata jambo la furaha au raha litakalomjia punde baada ya kuota. Anayeota anapiga kelele, anapiga mayowe, vurugu, kugaragara, si mambo kujiapiza, mtu huyu atambue kuna jambo la huzuni lina uwezo kumtokea. Jambo la huzuni, majonzi, simanzi zitatawala katika si punde baada ya kuota ndoto hiyo. Kwa hiyo anachotakiwa kumwomba Mwenyezi Mungu amwepushe na shari ya ndoto hiyo. Tumeelekeza dua hizo na hizi sio kipindi chake. Tafuta clip utakuta video ambayo inaelezea mtu aliyeota ndoto mbaya asome dua gani na mtu aliyeota ndoto nzuri asome dua gani. Ukiota ndoto unalia, utoi macho, upigi kelele, utoi sauti, kwa maana ndoto yako utapata furaha au raha hapo mbeleni. Ukiota unapiga kelele, unatoa mayowe, tambua kwamba utapata huzuni na majonzi.
Hii ndio tafsiri ya mtu aliyeota ndoto ya kulia. Ukiota unalia katika aina hizi mbili, tambua maana yake ni hizo ambazo nilizoeleza. Wewe ndugu yangu ambaye ikiwa ndio siku yako ya kwanza, usikose kusubscribe, lakini pia na kulike na kushare video hii. Itakuwa ni sababu ya kukusaidia kupata vipindi vingine tofauti tofauti. Tafsiri ya ndoto ya mtu mwenye kulia nimeeleza. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Midraj TV, tabasamu lenye kudumu.